Ujanja sina, najitahidi kujizuia, ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima.
Pole, nimekukalisha sana.
Hamna, ni mwenyewe nimefika sio muda.
Sawa.
Nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia, ila naona mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema.
Unajua
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi.
nini?
Nilikuja kukupa hai tu, mimi naenda.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama,
Nakupenda.
najitahidi kujizuia, ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema.
Nakupenda sana tena sana. Tafadhali naomba niwe sehemu ya hisia za moyo wako.
Na swichi mazima, kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Natangaza nampenda, uwe hapa, ukweli nampenda, natangaza nampenda, uwe hapa.
Naomba unipe nafasi na kuahidi nitakupenda na kuzilinda hisia zako bila hata kukuumiza.
Moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina.
I love you so much.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. I can't forget you. I can't forget you.
Yaani huwezi kuamini Jazira, kumbe Abi naye alikuwa ananipenda. Mimi mwenyewe nimeenda pale kwa lengo la kumwambia juu ya hisia zangu kwake. Kumbe naye alikuwa anawaza hivyo hivyo kama mimi. Nimefurahi sana, yaani nimefurahi kiasi kwamba mpaka nashindwa nikwambie.
Hongera. Kwa nini kimeendelea sasa?
Unadhani nini kitaendelea? Kiufupi, kuanzia sasa hivi Abi ni shemeji yako na hakuna kupinga.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani umesahau kabisa kuhusu Ochu?
Wewe naye, kwa ina maana mimi nitakuwa namsubiri mtu ambaye sijui atarudi lini? Mimi nishamsahau, na kuanzia sasa hivi moyo wangu nimemkabidhi mtu mwingine.
Sawa, hakuna shida binti, naona umeingia kwenye penzi jipya bichi. Yaani hapo ushindwe wewe tu shoga yangu.
Baya, tuondoke.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Natangaza nampenda, uwe hapa, ukweli nampenda, natangaza nampenda, uwe hapa.
Inaonekana kuna jambo limekupa furaha sana leo kaka, maana sio kawaida yako kuja na uso wenye furaha kiasi hiki. Hebu tushare hiyo furaha yako wote.
Furaha hii ni ya kwangu peke yangu kaka. Labda tu nikupe taarifa. Kuanzia sasa Trisha ni shemeji yako.
We, usitake kuniambia imekuwa rahisi kiasi hiko, maana imekuwa ghafla sana.
Habari ndio hiyo. Yaani kwa ufupi hisia zetu zilikuwa ziko sawa. Yaani inamaanisha yeye pia alikuwa ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo haikuwa ngumu kuumiza kinywa changu kuongea maneno mengi.
We baba, wewe una Mungu wako. Kwa ile pisi jinsi ilivyo, nilijua huwezi kutoboa.
Sio kwa mimi ABBY BALTHAZAR. Tuachane na hizo mishi. Vipi harakati zinasemaje hapa sokoni?
Ah, soko limetulia kaka. Huu ni mwanzo wa mwaka, watu wanalipa ada za shule, kwa hiyo kumedorola tu. Ah, lakini pia nina ujumbe wako
Ujumbe wangu kutoka kwa nani tena?
kutoka kwa yule dada ambaye alikuja hapa kununua bidhaa na ukamsaidia kupeleka kwenye gari yake. Sijui unamkumbuka?
Ya, namkumbuka. Ana jambo gani tena na mimi? Wakati siku ile kila kitu kilienda sawa, au kuna kitu ambacho kiligoma?
Hapana, sio hivyo kaka, na wala hakuna baya lolote, ila alikuwa na shida private kati yako wewe na yeye, na aliniomba namba yako, nikamwambia kuwa hauna simu. Nilimpa namba yangu ili anicheki tukiwa karibu, ili uongee naye.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwasi, na swichi mazima. Natangaza nampenda huyu hapa, ukweli nampenda, natangaza nampenda. Ona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi,
Vipi, kuna tatizo? Mbona upo hapa alafu bila hata taarifa?
Ndiyo, lipo Abi.
Tatizo gani hilo?
Na ugonjwa unaonisumbua na mtu pekee anayeweza kutibu ni wewe Abi.
Ni ugonjwa gani ambao unakusumbua? Tiba yake inapatikana kwangu, ikiwa sina hata chembechembe ya udaktari.
Ugonjwa wangu ni kukaa mbali na wewe Abi. Toka tulivyoachana, moyo wangu umekuwa ukiweweseka sana juu yako. Muda wote nimekuwa nikikufikiria wewe, natamani kuguswa na wewe Abi. Nimeshindwa kukaza na ndio maana nikaona nije hapa.
Sasa kwa mfano nisingerudi nao, ungefanya nini?
Ningekusubiri hapa hapa mpaka ufike, au ningekufuata huko huko ulipo. Abi, nakupenda mwenzio.
najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwasi, na swichi mazima. Natangaza nampenda huyu hapa, kweli nampenda, natangaza nampenda huyu hapa, kaswichi na.
Sawa, basi twende ndani.
Jamaa, una matatizo gani? Unaweza kuniambia sababu iliyokufanya usije ofisini pale?
Kuna jambo nilikuwa nalitatua, lakini pia nilisafiri kidogo.
Ulisafiri wapi wewe? Mimi habari zako ninazo. Ulifumaniwa na mke wa mtu na ilibaki kidogo tu utiwe mafuta. Nisikilize mdogo wangu, acha kabisa hizo mambo, utakuja kuuponza. Wahenga sio wajinga kusema kuwa mke wa mtu ni sumu.
Wahenga waongo tu. Mbona sijafa kama kweli mke wa mtu sumu? Maisha kukalili mimi sina. Yaani nakinda na ponda. Alafu yule alikuwa ni mwanamke wangu. Jamaa kanidhulumu tu kwa sababu ya pesa zake. Sasa basi nitamuonyesha.
Ah, kumbe unajua kuwa tatizo ni pesa. Basi tafuta pesa kwanza, tuachane na hayo. Mimi hapa ninatoka na kule goli nimefunga na Abi hayupo. Kwa hiyo wewe nenda kafungue pale, uokote 200 300 tupate hela ya kula jioni.
Sawa, hamna noma.
Fanya hivyo mdogo wangu, ila achana kabisa na hayo mambo, utakuja kuacha ndala mjini hapa. Hey.
Mimi nadhani nikuachie hapa mke, kwa sababu nyumbani kwenu pale nisije nikafika mama yako mkubwa akaniona kikawaka.
Kwani unaogopa?
Hapana, wala siogopi, ila nakuhofia wewe.
Amna bwana, hata usijali. Mamangu mkubwa ni mtu safi sana. Alafu Abi, asante sana kwa kunipa muda wako leo. Kiukweli nimeenjoy sana. Sikutamani hata kuondoka. Ni vile tu wewe umeniforce.
Naelewa mke, ila kumbuka wewe ni mtoto wa kike na isitoshe unaishi na familia, hivyo kulala nje na nyumbani bila taarifa sio sawa.
Basi nimekuelewa mume. Lakini ninachokuomba, jitahidi kuwa karibu na mimi, hata kimawasiliano tu.
Usijali mpenzi, nitafanya hivyo, na pia hilo ni jukumu langu kama mwanaume kwako.
Sawa, mimi naenda.
Okay.
Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi na swichi mazima.
Nakupenda sana Trisha. Kiukweli umeziteka hisia za moyo wangu.
Natangaza
Sitokubali hata siku moja uende mbali na mimi, sababu wewe ni sehemu ya mapigo yangu ya moyo.
kweli natangaza nampenda huyu hapa, kaswichi nampenda.
Habari yako Abi?
Safi, karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Ah, kaka, mi nadhani kila kitu kiko sawa, taarifa zote unazo. Kwa hiyo
Unaweza kuniambia kwa nini umeamua kumleta hapa ikiwa unajua kabisa mazingira jinsi yalivyo kwa sasa? Bilivu, Umekosea sana.
Najua kaka, ila ungemsikiliza tu kidogo. Maana mimi nimeongea naye tu kiasi na aliniforce tu kutaka kuonana na wewe. Nilitaka nikupe taarifa kabla hatujafika hapa, lakini simu yako ikawa haipatikani. Sikiliza Abi, hebu punguza jazba, nenda kamsikilize. Kila kitu kiko sawa madamu.
Oh, sawa. Abby, samahani sana kama itakuwa nimekukera kufika hapa bila ridhaa yako. Ila tafadhali, nina mazungumzo mazuri sana na wewe. Kama hutojali, naomba tutafute sehemu tukaongee. Karibu sana Abby.
Asante sana.
Kinywaji gani unatumia? Maji, juice ama bia?
Hapana, mimi niko sawa tu. Nadhani tunaweza kuendelea na mazungumzo.
Ah, sio vizuri lakini mgeni umefika kwenye nyumba yangu, afu usipate hata chochote.
Usijali, nitafanya hivyo wakati mwingine.
Sawa, nipe basi dakika 5 nakuja.
Sawa. Tunaweza kuongea sasa.
Yeah, bila shaka. Habi, naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekuvunjia heshima. Najua kwa mwanamke kumwambia mwanaume neno kama hili, watu wengi huwa wanahisi vibaya. Ila wanawake pia wana moyo wenye hisia ndani yake pale wanapompenda mtu.
Una maana gani kusema hivyo?
Nakupenda Abi, tena nakupenda sana. Moyo wangu umegoma kabisa kuficha hisia zake kwako. Tangu siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulihisi kuchomwa na mshale uliobeba hisia kali sana juu yake. Tafadhali, naomba nipe nafasi kuwa sehemu ya furaha yako. Nitafanya kitu chochote kile unachotaka ili mradi tu niwe na wewe.
Yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti pia ni mwingi. Yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba. Oh, oh, yeah. Oh, oh. Hisia za mapenzi moyoni Nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. Hadithi nzuri ya mapenzi.